Eh? Piga hizi. Unaona? Wamemwekea nani hapa? Eh?
Ng'enda huyo.
Eh? Wamemwekea vema huyo?
Ng'enda huyo.
Eh, kura hizi hapa.
Ni tukio lililotokea wakati wa zoezi la upigaji kura za maoni Agasti 4 mwaka huu, ambapo Kirumbe Ng'enda amelazimika kujitokeza mbele ya vyombo vya habari kutolea ufafanuzi swala hilo.
Kwa nini nimeamua kusema? Kwa sababu kura hizo zilikuwa zimetikiwa kwenye jina la mimi Kirumbe Shabani Ng'enda. Kwa hiyo nikaona ni vizuri nipate nafasi ya kusema. Nimekaa kimya sio kwa sababu sijui kusema, hapana, nimekaa kimya kwa sababu njia nzuri ya kusema ni kufanya utafiti kabla. Kwa hiyo baada ya utafiti nilioufanya mwenyewe, nimejiridhisha kwamba mkamataji wa kura zile ambaye amejitambulisha kwa jina la Saidi Mwanga, kwanza sio mjumbe kama alivyosema kwamba alikuwa ametoka kwenye mkutano kupiga kura ya maoni akakaa kwenye mti anapumzika. Si mjumbe kwenye kura za maoni. Sina hakika kama ni mwanachama wa CCM, lakini pia huu ni mchakato wa kidemokrasia na una kanuni na taratibu zake. Kupatikana na kura nje ya utaratibu, na kama mamlaka zitathibitisha kwamba ile kweli ni ndio kura yenyewe iliyokuwa ni halali, basi maana yake nyinyi lazima mueleze mmeipata. Kama mkigundulika kwamba kweli hao walikuwa wanafanya sinema na sasa haya sinema yenu hizi kura mlizipata wapi? Lakini mimi nataka niwathibitishie kwamba jambo hilo halikuwepo kwa upande wangu, na sina mtu ambaye anaweza akateki riski ya kuvunja sheria za nchi kwa kunisaidia mimi bila mimi mwenyewe kujua. Kwa hiyo ndio maana nimesema katika uchunguzi wangu nimejiridhisha kwamba ni sinema.
Licha ya changamoto hiyo, Ng'enda anasema ushindani ulikuwa ni mkubwa katika kipindi cha kampeni, lakini alitumia mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, hususan utekelezaji wa miradi ya maendeleo kama nyenzo ya kunadi sera zake.
Na kwa umuhimu huu ningeomba nipitie kidogo miradi michache ambayo niliieleza kwenye kampeni zetu za kura ya maoni kama mfuatiliaji na msemaji wa wananchi na kuwezesha serikali kutekeleza. Mradi wa kwanza muhimu ni kuunganisha mkoa wetu na ambalo jimbo letu limo humo katika gridi ya taifa ya umeme. Mradi mkubwa wa maji uliotekelezwa na serikali na kuwezesha sasa mji wetu kufikia kiwango cha asilimia 94 ya upatikanaji wa maji. Maboresho makubwa yaliyofanywa katika hospitali ya Maweni, nyinyi ni mashahidi, ambayo yameweka vifaa tiba na vifaa vya uchunguzi kama CT scan machine, imeweka pale dialysis machine, imeongeza vyumba vya upasuaji, imeweka oxygen plant na vitu vingine vingi ambavyo viko humo ambavyo huko nyuma havikuwepo kabla ya 2020. Tumejenga hospitali mpya ya wilaya ambayo haikuwepo kabisa, na zaidi ya yote tumejenga kituo cha afya kimoja na sasa tunapanua kimoja. Kituo hicho cha afya ni kile cha Buhanda ambacho ni kipya kabisa na kimeanza kufanya kazi, lakini tunapanua kituo cha afya cha Rusimbi, yani kutoka kuwa zahanati kuifanya kuwa kituo cha afya, na tunajenga kituo cha afya kipya ambapo pesa zimeshafika na kazi wakati wote inaanza katika kata ya Mwanga Kusini. Haya ni mafanikio makubwa sana. Tumejenga zahanati mpya 6 katika kipindi hiki, ujenzi wa barabara, madaraja kama daraja la Mgumile na udhibiti wa makorongo katika mji wetu, ujenzi wa soko la Mwanga ambao tayari umeanza na mwaro wa Katonga, ujenzi wa uwanja wa ndege na miradi mingine mingi kadha wa kadha. Miradi hii iliniwezesha kupata nafasi nzuri ya kuwaeleza wana CCM wenzangu kwenye kura za maoni na kuniwezesha kuibuka mshindi.
Katika matokeo ya kura za maoni, Kirumbe Ng'enda alipata kura 2168 akifuatiwa kwa karibu na Clinton Chipando akitambulika kama Baba Levo aliyepata kura 2080 huku Baruani Muhuza akipata kura 264.